Shirika la Afya Ulimwenguni WHO linasema spishi mpya ya kirusi cha korona iitwayo Omicron inapunguza nguvu za chanjo za kujikinga dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 au Uviko-19. Kwa mujibu wa ripoti ya WHO, kirusi hicho kimeshaenea katika nchi zaidi ya 60 kote ulimwenguni na kinapunguza nguvu za chanjo ya korona, lakini hadi hivi sasa hakujapatikana ushahidi wa kutosha kuhusu nguvu za spishi hiyo mpya ya kirusi cha korona. Haya yanajiri wakati Uingereza ikiripoti kifo cha kwanza cha kirusi cha Omicron. Wakuu wa masuala ya afya Uingereza wanasema kirusi cha Omicron kinaenea kwa kasi zaidi kuliko kile cha Delta, na kuna uwezekano siku chache zijazo idadi ya wagonjwa wa korona waliopata ugonjwa huo kupitia spishi hiyo mpya ikaipikwa idadi ya wagonjwa wa spishi ya Delta ulimwenguni.
Sadly, yes, Omicron is producing hospitalizations, and sadly at least one patient has now been confirmed to have died with Omicron. So I think the idea that this is somehow a milder version of the virus, I think that's something we need to set on one side and just recognize the sheer pace at which it accelerates through the population.
Vilevile, shirika la afya ulimwenguni WHO linasema matokeo ya uchunguzi wa awali yanaonyesha kwamba huenda nguvu za kirusi hicho kipya zikawa ndogo zaidi kuliko spishi nyingine zilizopita za Uviko-19. Shirika hilo linalofanya kazi chini ya Umoja wa Mataifa limesema pamoja na yote hayo, bado taarifa zilizopo kuhusu Omicron ni kidogo na hazitoshi kuchukua uamuzi wa kina na imara juu ya kirusi hicho kipya. Hivi sasa kumeenea taarifa kwamba mwezi ujao Januari, wimbi la sita la maambukizi ya korona litaanza barani Ulaya ikiwemo Ufaransa, na kuna uwezekano mkubwa hadi wakati huo maambukizi ya kirusi cha Omicron yakawa makubwa zaidi kuliko hata ya kirusi cha Delta. Virusi vya korona vilichipukia mkoani Hubei nchini Uchina Desemba mwaka 2019 na vikaenea kote ulimwenguni, na licha ya kuwa aina mbalimbali za chanjo zilivumbuliwa kuzuia maambukizi ya ugonjwa huo, kuibuka kwa spishi baada ya spishi ya virusi hivyo kumeendelea kuwa changamoto si haba. Hadi sasa watu milioni 5.3 wamekufa kote ulimwenguni kwa ugonjwa huo kati ya jumla ya visa vya maambukizi milioni 271. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.